Juni 16, 2025, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu aliomba mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuanza kujitetea mwenyewe, kujisemea mwenyewe.
Ndio, ndio.
Kisheria hili limekaaje, mtuhumiwa kushika usukani?
Limekaa kabla ya hapo hazikuwepo. Kwa hivyo kwa nini imechelewa? Labda nasema labda ilicheleweshwa kwa sababu utaratibu, mchakato wa kutunga hizo kanuni zitakazosimamia namna mashahidi watakavyotoa ushahidi zilikuwa bado hazijatungwa na jaji mkuu.
Na kwa nini Mheshimiwa Wakili, kwa nini unafikiri hizo kanuni zimetungwa? Ni muda mfupi tu hapa hazikuwepo.
Ndio.
Kwa nini zimetungwa hivyo? Ni kama ni mahususi kwa ajili ya mchakato wa kesi hii tu.
Yes. That ndio maana yake. Umeniuliza kwa nini, nimekupa sababu. Inawezekana zimetungwa kwa ajili ya kesi hii, lakini athari yake ni kwamba vile vile zitaweza zikatumika kwa ajili ya mashauri mengine ambayo hayahusiani na shauri hili. Ukumbuke kwamba hiyo sheria ambayo sheria iliyotungwa ya kuficha mashahidi, ya kulinda mashahidi, hiyo ambayo kanuni hizi zimetungwa chini yake, imetungwa mwaka 2018, miaka 7 iliyopita. Kuanzia wakati huo mpaka hii juzi hakukuwa na kanuni, lakini sheria ilikuwepo. Kwa hiyo sheria ilikuwepo.
Kwa kuangalia mwenendo wa kesi hii ya uhaini inavyokwenda tokea ilipoanza, ilipofunguliwa rasmi na mpaka sasa, mwenendo kwa ujumla wake una utazamaji kama mtaalamu wa sheria?
Swali hilo ni gumu ndugu, unaitwa nani? Bwana Ngoto. Ni gumu kwangu kwa sababu ya nafasi nilionao mimi. Ni ndugu yangu, ni mdogo wangu huyu mshtakiwa. Kwa hivyo nitakuwa na nini ule mgongano wa kimaslahi. Ukiniuliza mimi, yes, moja kwa moja.
Conflict of interest.
Moja kwa moja unataka mimi nitoe maoni yangu kama wakili msomi juu ya jambo ambalo linamhusu mdogo wangu damu kwa damu, alafu utategemea mimi niwe nimetulia hivi, niwe unbalanced, siwezi.
Basi ukizungumza kama sasa sio mwanasheria, kama familia, kama mdogo wako, mwananchi tu wa kawaida, unalitazamaje hili sakata linaloendelea, mwenendo mzima kama sasa familia?
Yes. Kwa namna gani mimi mwenendo, kesi haijaanza, ndio kwanza imepelekwa mahakama ya rufaa. Sasa tunasubiri tarehe ambayo mahakama kuu, samahani, sio mahakama ya rufaa, mahakama kuu itakavyotoa mwaliko kwamba kesi itaanza tarehe fulani. Hiyo tarehe hatujapata bado. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba unaionaje, binafsi yangu mimi kama ndugu nitasema hii kesi haikupaswa kufunguliwa hata kidogo. Unanipata bwana nani? Haikupaswa kufunguliwa hata kidogo, kwa sababu haikaribiani na kosa la uhaini, hasa tukizingatia kesi za uhaini ambazo zimekuwepo katika nchi mpaka sasa hivi zimeshakuwa tatu. Kuna moja, kesi ya kwanza ya uhaini katika nchi ilifanyika mwaka 1970, iliwahusu washtakiwa pamoja na mama Bibi Titi Mohamed. Kama unajua historia, huyu mama alikuwa ni mpigania uhuru tano, ndio walioleta uhuru wa nchi inaitwa Tanganyika then na baadaye Tanzania.
Alikuwa mwenyekiti wa UWT. Mwingine katika wale washtakiwa alikuwa Michael Kamaliza, aliwahi kuwa waziri wa kazi, na wengine walikuwa ni maaskari. Sasa ile kesi hiyo ya kwanza hiyo, washtakiwa walikuwa 8. Hawa raia wawili, huyu Bibi Titi Mohamed pamoja na Michael Kamaliza, wengine wote walikuwa ni maaskari jeshi. Na hiyo kesi ya uhaini ilikuwa inahusu njama za kumuua rais wa nchi Mwalimu Julius Nyerere na kuipindua serikali yake kwa mtutu wa bunduki. Na ushahidi ulitolewa jinsi njama zile zilivyopangwa na jinsi walivyokuwa wamepanga kutekeleza hiyo nini hayo mapinduzi. Tumekuja kesi ya pili ni ya 1984 ya uhaini ambayo ilihusisha jumla ya washtakiwa 19. 19. Kulikuwa na raia huko, lakini walio wengi walikuwa ni wanajeshi wa jeshi la ulinzi. Na vile vile walitaka kufanya mapinduzi, kumuua rais na kupindua serikali kwa nguvu, kwa kutumia nguvu. Sasa hii na ya tatu ilikuwa ni kesi ya uhaini ambayo walifunguliwa ndugu, ilikuwa inahusu washtakiwa kutoka Zanzibar ambao walishtakiwa kwa kosa la kutaka kuipindua kutaka kufanya uhaini kwa kuipindua serikali ya mapinduzi Zanzibar. Washtakiwa Hamisi Machano nadhani na wengine saba, kama saba hivi. Yote hiyo, zote hizo kesi zilikuwa zinahusu matumizi ya nguvu katika kufanya huo uhaini. Sasa hii ambayo hii ya nne sasa,
Hii ya Lissu sasa.
hii ya Lissu sasa, uhaini wake ni kwamba ametoa nini kauli kwenye mkutano kama mimi na wewe hivi, ambapo amesema sisi tutakinukisha, tutafanya vurugu, tutafanya nini, tutavuruga uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Ndio uhaini wenyewe. Ni maneno matupu. Hakuna ushahidi wowote unaozungumzia kwamba yale maneno yamefuatiliwa na kitendo gani ambacho amekifanya, amekitoa huyu bwana. Hamna kabisa. Sasa ndio hivyo.
Ndio. Na labda utupatie elimu. Mtu anaposikia kesi ya uhaini, anayeshtakiwa kwa kesi ya uhaini anapaswa kuwa amefanya yapi na yapi. Lakini pia tumeshuhudia mahakama ikieleza wazi kwamba mashahidi watakuwa ni wasiri. Lakini katika mashahidi hao wasiri kuna watu ambao mashahidi fulani fulani.
Labda tuende hilo la kwanza.
Ndio.
Viini ili
Ndio tujue uhaini, mtu anaposhtakiwa sasa anakuwa ametenda hiki na hiki na hiki.
hilo kosa la uhaini limekuja na hii sheria ya kanuni ya adhabu, sura 16 sheria za nchi imeweka hilo kosa la uhaini kifungu namba 39 kinaeleza uhaini maanake nini?
Ndio. Ndio.
Kutaka kumuua rais au kumuua rais, kumjeruhi rais, kumtishia rais, kutaka kubadilisha utawala wa nchi kwa kutumia nguvu, kufanya levy war, Kwenda kuleta majeshi, kwa mfano unakuwa na jeshi una kuja kupindua nchi. Vitu kama hivyo. Wameongeza sasa hiki kifungu ambacho huyu ndugu yangu ameshtakiwa 39(2)d juu ya hizo kauli ambazo alishtakiwa nayo. Bahati mbaya Bwana Ngoto, siwezi mimi kusoma, lakini nisaidie mimi kusoma hiki kifungu namba 39(2)d.
Ndio, labda nikusaidie kifungu namba 39
Hiki ni kifungu
39(2)d 39.
2d.
Aha, hichi hapa. Aha, okay.
Anza huko mpaka chini.
Hii inasema mtu yeyote ambaye yumo katika ndani ya Jamhuri ya Muungano, akiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano au popote, anajenga nia kusababisha au kuwezesha kusababishwa, au anajenga nia kuchochea, anashawishi, shauri au kuhusia mtu yeyote au kikundi cha watu kusababisha au kuwezesha kusababishwa yoyote kati ya matendo au malengo yafuatayo. Yaani,
Uenda sasa D.
niende D sasa: kutishia serikali ya Jamhuri ya Muungano, Bunge na mahakama ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, na kubainisha nia hiyo kwa kuchapisha maandishi or machapisho au kwa kitendo chochote cha siri kinachojionyesha cha hali yoyote, atakuwa na hatia ya kosa na atawajibika kwa adhabu ya kifo.
Nenda D. Tuende taratibu hapo. Mwanzoni inasema kufanyaje?
Kwenye D hapa 2 2 2 2 inasema mtu yeyote ambaye yumo katika ndani ya Jamhuri ya Muungano, akiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano au popote, anajenga nia kusababisha, kujenga nia kusababisha au kuwezesha kusababishwa, au anajenga nia kuchochea,
Kuchonganyisha. Mbili, mbili, mbili. Kujenga nia. Au kuchochea. Chukua hiyo kuchochea.
kuchochea, anashawishi, shauri au kuhusia mtu yeyote au kikundi cha watu kusababisha au kuwezesha kusababishwa yoyote kati ya matendo au malengo yafuatayo.
Kuchochea. Kwa hiyo huyu anadaiwa kwamba amechochea wananchi kufanya nini? Naenda sasa hiyo D, kutishia.
Hiyo D sasa, kutishia serikali ya Jamhuri ya Muungano, Bunge na mahakama ya serikali ya Jamhuri,
Malizia hapo hapo. Hiyo ingine haituhusu. Kutishia Jamhuri ya Muungano.
kutishia serikali ya Jamhuri ya Muungano
Alafu anafanya nini? Nenda huko mwisho.
huku mwisho, na kubainisha nia hiyo kwa kuchapisha, nia hiyo kwa kuchapisha maandishi,
Kubainisha nia hiyo. Kuchapisha ni kuchapisha maandishi.
maandishi, maandishi, machapisho au kwa kitendo chochote cha siri kinachojionyesha cha hali yoyote, atakuwa na
Ngoja ngoja. Atakuwa na hatia ya
hatia ya kosa na atawajibika kwa adhabu ya kifo.
Kwa hicho kifungu kinasema unatishia serikali, alafu hiyo nia ya kutishia unaidhihirisha.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano. Nia hiyo kwa kuchapisha,
Kwa hiyo lazima unachapisha.
unachapisha
Ngoja kwanza, unachapisha, si ndio? Kama ni kuchapisha ni kwenye karatasi, alafu na nini na ingine zaidi ya kuchapisha ni kufanya nini?
kuchapisha au, na kubainisha, ndio nia hiyo kwa kuchapisha au kwa kitendo chochote cha siri kinachojionyesha cha hali yoyote
Kubainisha. Sasa kwa hiyo kuchapisha hadaiwi kwamba amechapisha. Lakini amefanya nini? Iondelea tena ingine,
au kubainisha hiyo kwa kuchapisha, okay, au kwa kitendo chochote cha siri, chochote cha siri
au kwa kitendo chochote cha siri. Kitendo ambacho anadaiwa yeye kukifanya ni kipi? Ametoa kauli kwamba tutakivujisha, tutakinukisha, tutavuruga.
tutakinukisha,
Kwa mujibu wa hicho kifungu, hicho kitendo cha kwamba nitavujisha, nitakinukisha ni siri, ni kitendo cha siri.
Tutakinukisha.
Nauliza,
Walizungumza hadharani na ndio maana walisikia hiyo
ndio nasema hiyo kusema kwamba nitakinukisha ni kauli ya siri kwa mujibu wa kifungu kwa mujibu wa hiyo uliosoma.
kwa hicho kifungu D.
Ndio.
Kuna jambo la siri pale?
Ni kitendo cha siri. Kwa siri ni kitendo ambacho kinakuwa ndani, akitoki kwa mtu mwingine, anakuwa anakifahamu yeye ndani yake. Ndio tafsiri ya neno siri.
Lakini huyu si alikisema wazi. Kwa hiyo sio siri. Nasema hiyo kwamba tutakinukisha, si ndio amesema? Au
Ndivyo alivyosema hiyo.
Kwa hiyo sio siri, sio? Amesema wazi. Kwa hiyo sio siri. Hicho kifungu kinaingia sasa, unganisha hicho kifungu na nini na yale nini hotuba yake kinaenda sawa sawa. Shida iko hapo. Kwa maneno mengine, kama ametoa kauli, hiyo kauli haiwezi kabaki peke yake, lazima iungwe mkono na nini, na kitendo kinachoonyesha huo uhaini. Ukisoma hiki kifungu jinsi kilivyo, kinazungumzia jambo lolote juu ya uchaguzi?
Hapana.
Hapana. Sasa wamekipata wapi? Kwamba nini kuvuruga uchaguzi ni uhaini, wameipata wapi? Lake hichi ndio kifungu. Unasikia bwana Ngoto? Where did they, wao wamepata wapi hicho nini? Kwamba kosa la kwamba kuvuruga uchaguzi ni kosa, na sio kosa lolote tu, ni kosa la uhaini. Maana makosa ya uhaini yamezungumzwa hapa, hiki kifungu namba 39 kuanzia namba 1 mpaka huku 3. Unaua, unajeruhi, unatishia, unabadilisha nini serikali kwa nguvu, Una levy war, unafanya vita, au unasaidia nchi ambayo Tanzania hatupatani nayo, unaenda kuisaidia kwenye nini? Kwenye vita dhidi ya nchi yako, Ndio nini? Ndio uhaini huo. Hii ambayo huyu mheshimiwa, simwiti mheshimiwa, mshtakiwa anashtakiwa nao, inaingia pale, inazungumzia habari ya nini, ya tendo la siri. Tendo hapa ni ile kauli yake amewaambia waandishi wa habari na wale waliokuwa tiania wa wapi wa Chadema kwamba tutakinukisha, Tutavuruga uchaguzi, tutavuruga uchaguzi. Bwana Ngoto, unajua uchaguzi ni mchakato, sio tendo moja. Uchaguzi ni mchakato, unaanza vitu vingi. Huo mchakato unaanzaje? Nani ndugu yangu, labda nisaidie. Unaanza kuandikisha wapiga kura, unanipata?
Nakupata vizuri.
Kuandikisha wapiga kura, kuhakiki nini daftari la wapiga kura, unahusisha vile vile nini vyama ambavyo vinataka kushiriki huo uchaguzi wa nini, wateue wagombea wao. Inahusu vile vile mikutano ya nini ya hadhara ya hao wagombea wakiomba nini, wakiomba kura. Inahusu upigaji kura, hiyo siku ya kupiga kura. Inahusu uhesabuji kura. Inahusu utangazaji kura. Unatangaza kura za matokeo kwenye nini, kwenye hivyo vituo vya nini vya uchaguzi. Inahusu mwishoni, inahusu nini nini uchapishaji wa matokeo ya nini ya huo uchaguzi. Kama ni uchaguzi wa rais, matokeo ya majimbo, kila jimbo hao wagombea wamepata kura ngapi, alafu mwisho wanachapisha matokeo ya nchi nzima.
Au labda wao walichukua kile kipengele cha kuvuruga uchaguzi.
Sasa kama ni kuvuruga uchaguzi, uchaguzi gani sasa? Maana uchaguzi ndio huo. Kama wanazungumzia habari ya kuvuruga nini mikutano ya hadhara, Wamesema sasa. Ukisema ndio hivyo, ndio shida iko hapo bwana nani? Bwana Ngoto. Ukisema unavuruga uchaguzi ni jambo pana sana. Tunajua sisi hayo makaratasi ya kura yanatengenezwa wapi? Inawezekana yanatengenezwa Ulaya au Afrika ya Kusini. Sasa kama utavuruga uchaguzi, labda ukafanya nini? Ukaingilia uchapishaji huko nini? Huko alikochapa. Uingilie movement. Makaratasi ya kura yanapotoka Afrika Kusini au Ulaya yanaletwa nini Tanzania, unaingilia usafirishaji wake wa nini hapa katikati. Pale yatakapofikishwa hayo makaratasi ya kura, si yatasambazwa nchi nzima. Yatoke Dar es Salaam yaende Mbinga, yaende wapi, yaende nchi nzima. Kama unafanya interference hapa katikati, labda ndio nasema. Kwa hiyo kauli si ni pana sana. Zinahitaji iwe narrowed down. Have they narrowed down? Hawa waliomshtaki huyu bwana wamemuuliza, wewe ulikuwa na maana gani? Manake hata hiyo lugha tu ya kwamba nitavuruga, nita nini, nitakinukisha. Utakumbuka Bwana Ngoto mwaka 1984, mheshimiwa makamu wa rais wakati ule mzee Jumbe, si alidaiwa kwamba amevuruga hali ya hewa?
Sahihi kabisa.
Kuvuruga hali ya hewa maana yake ni kitu gani? Kwa lugha nyingine, kukinukisha. Huyo mzee Jumbe alikinukisha, sio? Alinukisha hali ya hewa mwaka 84. Ulikuwa ni uhaini. Ilidaiwa kwamba amefanya kosa la uhaini. Maana alinukisha kweli kweli, na ndio maana akafanya nini? Akalazimika kujiuzuru.
Sasa kwa tafsiri
Sasa ndio mambo ya kufanya nini? Ya nini? Ya kujiuliza hayo.
Kwa muktadha huo,
Na haiko kwa hivyo sasa itakuwa ni juu ya wale wanaomshtaki wadhibitishe kwamba neno kukinukisha maana yake ndio hiyo kuangusha serikali, na wala sio maana ingine yoyote. Sio maana ingine yoyote. Na vile vile wanasheria, ukienda mahakamani unaposhtaki mtu kwa kashfa, kwa mfano defamation, kwamba umenikashifu kwenye nini, kwa kunitangaza vibaya kwenye nini, kwenye magazeti, au kwa kutoa kauli ambayo imenichafua mimi jina. Huwezi ukachagua kipande tu kile ambacho unakiona ndio chenye shida kwamba hapa utahitaji usikilize nini hotuba nzima ili uweze kupata yule muktadha, context ya hilo neno ambayo ni nini, ni mazuri, ambayo hayana shida hata kidogo, ambayo yanatoa tafsiri kwa mfano ya maana ya kwamba anataka kukinukisha. Si lazima tujue hizo nini hizo haya maelezo nini mengine yanasemaje? Kwa sababu nimesikia mimi kwenye hiyo hotuba hiyo hiyo ambayo amesema hata lazimisha watu wale watu ambao hawatakubali na kauli mbiu yake ya nini, no election no reform.
Hiyo No reform no election.
Si alisema hata walazimisha, hata watolea nini bunduki, atawa nini, atawaruhusu wafanye nini, waendelee na misimamo yao na mengine na mengine. Kwa hiyo tutasubiri akipelekwa nini mahakamani, upande wa mashtaka waonyeshe kwamba katika hiyo hotuba ya saa mbili, saa mbili ukiisoma yote inakupa hitimisho kwamba huyu alikuwa na nini, ana nini, ana nini, Anashawishi au anachochea uhaini. Badala ya kupiki nini kipisi nini kaneno kadogo hapa kaneno kadogo pale, alafu unasema tumempata. Kwa hiyo changamoto iko hapo, ndugu mwandishi.
Ndio. Na Mheshimiwa Wakili, labda tuangalie namna ambavyo mahakama imeeleza wazi kwamba mashahidi watakuwa ni wasiri, lakini katika hicho hicho kipengele cha mashahidi nataka niangalie namna kanuni zinavyoweza kumlinda huyu shahidi. Je, sheria inahalalisha mashahidi kuwa siri katika kesi ya namna hii?
Sheria kuna ndugu mwandishi, kuna sheria inayoruhusu mashahidi waweze utambulisho wao uweze kulindwa. Hiyo sheria iko siku nyingi na imekuwa inatumika. Nikupe mfano. Actually sheria ambayo naikumbuka moja kwa moja inaitwa sheria ya the Whistleblowers and the Witness Protection Act. Sheria ya whistleblower ni nani? Wapiga filimbi. Wale ambao wanapiga filimbi kuonyesha kwamba kosa, uhalifu umefanyika mahali fulani. Na sheria ingine inayolinda mashahidi katika kesi za nini, za jinai. Hiyo sheria imetungwa mwaka 2015. Iko kuna sheria ya mwenendo wa mashtaka ambayo inaruhusu katika kesi fulani mashahidi walindwe, wasitolewe nini utambulisho wao. Kesi zinazohusu watoto kwa mfano, kwenye kesi zinazohusu watoto inawezekana, na mara nyingi mahakama inaelekeza kwamba mashahidi wa kesi hizo watoe ushahidi kwa njia ya faragha, wasitambuliwe, au wale walioathirika na hayo makosa ya nini ya kwa mfano ngono na makosa dhidi ya watoto, kama watoto ndio waathirika, ule utambulisho wa wale waathirika utunzwe. Ziko hizo zinatumika. Na kesi zingine ambazo kwa mfano kuna maslahi ya nini, maslahi ya umma. Kwa mfano anaenda kutoa ushahidi juu ya mambo ya usalama wa taifa. Majeshi yetu na silaha wamezificha wapi? Huyo anaweza kutoa ushahidi juu ya mambo hayo, lakini msijue ni nani. Yani inaweza, hizo sheria zipo. Utakumbuka Bwana Ngoto, kulikuwa na mahakama ya Rwanda hapa Arusha mwaka 94 na kesi hizo zimeendelea mpaka nini, mpaka wale waliokuwa wanatuhumiwa kwa makosa ya kimbari walishtakiwa na ushahidi ulitolewa na mashahidi walioshuhudia nani yale makosa ya kimbari, na baadhi yao walilindwa ule utambulisho wao, kwa sababu ilikuwa inahusu nini, mambo ambayo kama utambulisho wao ungejulikana, wakirudi kule Rwanda wangeweza kufanya nini. Katika kesi fulani mashahidi walindwe, wasitolewe nini utambulisho wao. Kesi zinazohusu watoto kwa mfano, kwenye kesi zinazohusu watoto inawezekana, na mara nyingi mahakama inaelekeza kwamba mashahidi wa kesi hizo watoe ushahidi kwa njia ya faragha,
Usiende public.
Wasitambuliwe, au wale walioathirika na hayo makosa ya nini ya kwa mfano ngono na makosa dhidi ya watoto, kama watoto ndio waathirika, ule utambulisho wa wale waathirika utunzwe. Ziko hizo zinatumika. Na kesi zingine ambazo kwa mfano kuna maslahi ya nini, maslahi ya umma. Kwa mfano anaenda kutoa ushahidi juu ya mambo ya usalama wa taifa. Majeshi yetu na silaha wamezificha wapi? Huyo anaweza kutoa ushahidi juu ya mambo hayo, lakini msijue ni nani. Yani inaweza, hizo sheria zipo. Utakumbuka Bwana Ngoto, kulikuwa na mahakama ya Rwanda hapa Arusha mwaka 94 na kesi hizo zimeendelea mpaka nini, mpaka wale waliokuwa wanatuhumiwa kwa makosa ya kimbari walishtakiwa na ushahidi ulitolewa na mashahidi walioshuhudia nani yale makosa ya kimbari, na baadhi yao walilindwa ule utambulisho wao, kwa sababu ilikuwa inahusu nini, mambo ambayo kama utambulisho wao ungejulikana, wakirudi kule Rwanda wangeweza kufanya nini, nini usalama wao ukawa kwenye hatari. Kwa hiyo taratibu hizo zipo. Zipo na zinatumika, lakini zinatumika kwa namna ambayo haiathiri haki ya mshtakiwa ya kujitetea. Sasa hizi kanuni ambazo zimetungwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu mwezi wa 7, baadhi ya vifungu vyake vinanyima haki ya huyu mshtakiwa ya kujitetea sawa sawa. Anaweza akafungwa akatiwa hatiani kwa ushahidi wa mtu ambaye hajamuona, kwa ushahidi ambao hajausikia. Unanipata? Sasa hiyo haiwezi kuwa nini. Kwa hiyo kuna shida. Taarifa ambazo nimezipata ni kwamba huyu bwana Lissu alivyoenda kuhutubia huo mkutano ya wanachama wake ambao walikuwa wanataka kutia nia ya kugombea nafasi za uchaguzi, alafu chama chake kikasema hapana, huu uchaguzi hatuwezi kushiriki mpaka kwanza kuwe na nini mabadiliko muhimu ya kisheria na kiuchaguzi, ili uwanja wa uchaguzi uwe sawa sawa. Kwa hiyo walienda kuhutubiwa pale kuambiwa kwamba hapana, sisi hatuwezi kuruhusu wanachama wa Chadema waweze kushiriki kwenye huo uchaguzi ambao hautakuwa huru na wa haki. Alafu kwenye ule mkutano nilivyopata taarifa ni kwamba chama hicho kiliitisha vile vile waandishi wa habari
Ndio kina Jambo wakaingia humo
lakini walikaribishwa waje wafanye nini, wafanye coverage hiyo.
kurusha maudhui yale.
Yes, waje wafanye coverage juu ya hicho ambacho kilizungumzwa. Na Jambo TV mlifanya nini nyinyi pamoja na nini na mashirika mengine ya nini, vyombo vingine vya habari mlirekodi mkarusha. Kwa hivi vyombo vya habari vimefanya nini?
Kwa hapo
Vimefanya kazi yao ya nini, ya kuhabarisha watu.
kuhabarisha umma.
Anasema zile nini, yale maelezo ya kwangu, yale maelezo ni ya kwangu, lakini sio uhaini. Hayo niliyosema sio uhaini.
Mheshimiwa Lissu alisema hivi juzi hapa, mashahidi wake anamhitaji Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Anamhitaji makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango, anamhitaji Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri mkuu.
Ndio.
Hili limekaa vipi na mahakama itafanya hivyo kweli? Watawatumia barua ya wito hao watajwa?
Sijui utaratibu
Lakini inatakiwa iwe hivyo kwa mujibu
Hapana. Kwanza kesi ni ya nani? Kesi ni ya jamhuri, yeye ndio anashtakiwa, unanipata? Kwa hiyo lazima kwanza wathibitishe hilo shtaka la uhaini dhidi yake. Wakishatoa ushahidi wamefunga, jaji itabidi atoe uamuzi. Je, wewe mshtakiwa una kesi ya kujibu hii tuhuma? Ndiyo. Jaji anasema una kesi ya kujibu. Swali linakuja sasa, utajiteteaje? Anasema mimi nitajitetea kwa kutoa kwa nini? Kwa njia ya kiapo. Sawa sawa. Utakuwa na mashahidi? Ndio. Ni akina nani? Amewataja hao. Swali lako ni kwamba je, wataitwa?
Ndio.
Je, wataitwa? Manake ni kwamba je, hawa viongozi watatu
Ndio.
wana ulazima wa kwenda kutoa ushahidi mahakamani, si ndio swali?
Ndio. Ndio.
Utajiuliza kwenye sheria zetu za nchi, katiba yetu inasema watu wote ni sawa na wana nini, watawajibika kwa mujibu wa nini? Mujibu wa sheria. Kwa maneno mengine, hakuna mtu yeyote ambaye yuko juu ya sheria isipokuwa kama sheria hiyo hiyo inampa kinga kwamba hawezi kwa mfano kushtakiwa, hawezi kwenda kutoa ushahidi, hawezi kuitwa nini mahakamani akaenda akatoa ushahidi. Sasa sheria inasemaje juu ya rais? Kwa mfano, kuna sheria ya shughuli za rais, Kiingereza chake inaitwa the Presidential Affairs Act, sura ya 9 ya sheria za nchi, ambayo inasema hivi, nisikilize vizuri. Inasema hivi kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hataweza kupelekewa summons, wito wa kwenda mahakamani, kwenda kutoa ushahidi kwa jambo ambalo linamhusu yeye mwenyewe au ambalo analifahamu, analifahamu. Isipokuwa kama kuna maombi kama hayo, maombi yanayosema wewe rais uje mahakamani ukatoa ushahidi, hiyo koti ambayo maombi hayo itakuwa imepelekewa hayo maombi. Kwa mfano, Lissu anasema, anaambia mahakama, Mheshimiwa Jaji, mimi nataka nimwite rais aje atoe ushahidi kwa niaba yangu, naomba uelekeze kwamba apelekewe nini summons, aje atoe ushahidi kwa niaba yangu. Sheria inasema mahakama haitatoa hiyo hati ya wito, haitatoa hiyo summons. Badala yake itampa rais taarifa kwamba mshtakiwa huyo Tundu Lissu anataka mahakama itoe amri ya kukuita wewe uje utoe ushahidi kwa niaba yake mahakamani. Taarifa ni hii. Kwa hiyo uamuzi wa kwamba atakubali kwenda mahakamani au hatakubali kwenda mahakamani ni wake yeye rais.
Kwa maneno mengine, rais kama mtu ana uwezo wa kutoa ushahidi, lakini halazimiki, she is not compellable. Halazimiki kwenda kutoa ushahidi. Amepata hiyo nini? Hiyo kinga. Lakini akitaka, pamoja na kwamba anao kinga, akitaka kwenda kutoa ushahidi anaweza, ni uamuzi wake.
Okay. Sawa sawa.
Na ndio maana kama utakumbuka, kulikuwa na kesi iliyokuwa inamhusu Mheshimiwa Profesa Mahalu. Alikuwa balozi huko Italy, balozi wa Tanzania huko Italy. Alishtakiwa huko kwamba walinunua jengo fulani kwa ajili ya ubalozi kwa bei kubwa. Akawa amesema kwamba hapana, hii bei ambayo nimeipata niliomba mimi kibali kwa rais, na rais alitoa hicho kibali kwamba ninunue hilo jengo.
Ndio.
Na kama nini rais ataitwa anaweza akafanya nini, akathibitisha hilo. Sasa Mheshimiwa Mkapa alishakuwa mstaafu then, alipelekewa hiyo taarifa kwamba huyu mshtakiwa Mahalu anataka sisi mahakama tutoe nini hati ya wito uje ukatoe ushahidi kwa upande wake. Utaamua. Aliamua kwenda kufanya nini?
Toa ushahidi.
Kwenda kutoa ushahidi, na alienda kutoa ushahidi.
Kwa hiyo Mkapa alikwenda.
Mkapa alikwenda.
Ndio. Sawa sawa.
Mkapa, kwa hivyo na mama anaweza akipelekewa hiyo taarifa anaweza kwenda, unanipata? Au anaweza asiende. Asipoenda vile vile hakuna shida, atakuwa yuko ndani ya nini? Ndani ya nini? Ndani ya kinga yake.
Sawa sawa. Mheshimiwa,
Sasa hao wengine wawili hawana hiyo kinga.
wale wawili kumtoa Mheshimiwa Rais.
Ukimtoa Mheshimiwa Rais, hakuna sheria, angalau sijaona mimi sheria yoyote inayompa kinga makamu wa rais au waziri mkuu kukataa wito ambao anaweza kupewa na mahakama kwenda kutoa ushahidi nini mahakamani.
Sawa sawa sawa. Tumalize na hili. Wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Ndio.
Mdogo wako akiwa mwenyekiti wa chama cha upinzani Tanzania.
Ndio.
Imewahi kukupa shida yoyote kwa wewe kuamini huku yeye akiamini huku? Tumalize na hili.
Sielewi swali nani, ndugu Ngoto, nipe shida kwa namna gani?
Ndo wewe ni mwana CCM.
Ndio nasema I don't
Yeye ni Chadema, a very radical politician.
Yes, so what? So what? Mimi sina shida. Unadhani itanipa shida kwa namna gani? Sisi hata kidogo.
Yani wewe haijawahi kukufrustrate labda. Kwa hiyo just okay with it.
Yes, I'm very okay. Sina shida, unaelewa? Nchi hii ni ya vyama vingi ambao kila mtu ana nini, ana haki ya kuwa mwanachama wa chama chochote cha kisiasa.
Sahihi kabisa. Sahihi.
Haijanipa mimi shida,
Ndio.
ingawaje iliwahi kunijeruhi hiyo kwamba mimi niko CCM na huyu bwana yuko Chadema. Utakumbuka Bwana Ngoto, mwaka 2000 nilijaribu kugombea ubunge huko Singida na 2010 kwa tiketi ya CCM. Sikupita kwenye kura ya maoni, na fitina walionifanyia, waliniambia huyu anajifanya CCM. Waliniita nini? Walisema mimi ni tikiti maji, watermelon. Huku nje mimi ni blue, ni kijani, ndani niko nini?
Kuonekana una sura mbili.
Nje mimi ni nini? Ni kijani, ndani ni mwekundu, unaelewa?
Kwa hiyo ikuletee hitilafu kidogo hiyo.
Sikupita.
Haya.
Sikupita.
Ndio.
Lakini kwani nilihama? Yaani Mwaka 2000 kama ningetaka mimi niende Chadema, kuna kitu ilikuwa inanizuia? Au hata sasa hivi kuna kitu inanizuia mimi nisi nini?
Hakuna. Hakuna hiyo.
Hakuna. Kwa hiyo mimi nalala tu vizuri.
Usingizi mnono.
Na huyu ndugu wangu huwa akija Arusha wanalala hapa mara nyingine.